Tafadhali sogelea mkutano, sogelea mkutano. Mgeni wetu amekwisha fika katika viwanja hivi. Ukichelewa kupata nafasi itakuwa ni shida, itabidi usimame, lakini ingekuwa vyema uketi chako kiti chako ukakaa ili uweze kumsikiliza vizuri mtumishi wa Mungu. Wengi wamempokea Yesu na wengi wamepokea miujiza yao bure, bila gharama yoyote, bila mafuta, bila chumvi, bila sabuni za upako, wala spoti za mkate, wala udongo wa aina yoyote, bali wamepokea miujiza yao bure.
Yesu, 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 ametamalaki, ametamalaki. Yesu, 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 Yesu.
Test one. One test. Mic. Test one.
Namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja Yesu ni Bwana, anasamehe dhambi. Namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja Yesu ni Bwana, anasamehe dhambi.
Wengine wanataja majumba yao,
Namtaja Yesu,
wengine wanataja magari yao,
namtaja Yesu,
wengine wanataja fahari zao,
namtaja Yesu,
wengine wanataja waume zao.
namtaja Yesu, namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja Yesu ni Bwana, anasamehe dhambi. Namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja
Ndugu yangu uliyefika mahali hapa, umekuja ukiwa na shida mbalimbali, umezunguka kwa madaktari, umezunguka kwa waganga, imeshindikana. Kila kona umetafuta msaada, imekosekana. Umetafuta majibu ya matatizo yako, imeshindikana. Umekunywa maji na mafuta, hakuna majibu. Ndoa yako haina amani. Pendwa uliyefika mahali hapa, na kuhakikishia ukimpokea leo Yesu, ukampa maisha yako leo, na kuhakikishia atakupumzisha kila matatizo, atarudisha amani ya ndoa yako, atarudisha afya iliyopotea. Haleluya!
Namtaja Yesu ni Bwana, anasamehe dhambi. Namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja Yesu ni Bwana, anasamehe dhambi. Namtaja Yesu ni Bwana, ameniokoa. Namtaja Yesu ni Bwana, Theluji. Bwana atazisafisha kama theluji. Kama tukikubali na kutii neno lake Bwana, tutakula mema ya nchi na kuponywa magonjwa yetu. Kama tukikubali na kutii neno lake Bwana, tutakula mema ya nchi na kuponywa magonjwa yetu.
Haya
Haya twende kwa Bwana Yesu,
twende twende, watu wote, twende twende,
watu wote twende kwa Yesu,
tutapata,
tutapata uzima wa milele, tutapata uzima wa milele.
oh, tutapata, oh mama,
Haya twende kwa Bwana Yesu,
twende twende, watu wote, twende twende,
watu wote twende kwa Yesu,
tutapata,
tutapata uzima wa milele,
oh, tutapata, tutapata.
tutapata uzima wa milele.
Yeye Bwana mwaminifu, mwenye haki siku zote, neno lake halibadiliki, akisema atimiza, yeye akamilisha yeyote kwa neno lake pekee, yeye akamilisha yeyote kwa neno lake pekee.
Aya
Haya twende kwa Bwana Yesu,
twende twende, watu wote,
watu wote twende kwa Yesu,
wote twende, tutapata,
tutapata uzima wa milele, tutapata uzima wa milele.
tutapata, oh Baba twende, twende twende,
Haya twende kwa Bwana Yesu,
watu
watu
Asante sana kwaya ya makao makuu, mmetukumbusha na kujiandaa. Tuko tayari kusikia? Nauliza, tuko tayari kusikia? Fungua masikio yako, fungua moyo wako ili uweze kusikia kile mtumishi wa Mungu alichokileta mbele zetu. Amen. Basi nachukua nafasi hii kumkaribisha kiongozi wa zoni ya Bethlehem aweze kutuletea mtumishi wa Mungu kwa kile ambacho Mungu amempa siku ya njema ya leo. Karibu sana.
Mkutano, haleluya! Makofi na vigelegele kwa Bwana. Hayawi hayawi yamekuwa. Ile toka tumemsubiri Askofu Mkuu Robert Raphael yupo mahali hapa. Amina, amina. Wewe uliyekuwa dhaifu, uliyekuwa mgonjwa, ulikuwa na shida mbalimbali, aminini kwamba anaposimama mahali hapa akikuombea unaenda kupokea muujiza wako katika jina la Yesu. Na bila kuwachelewesha, naenda kumkaribisha baba popote ulipo, karibu madhabahuni.
Zima. Amen. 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 Tunambariki Bwana kwa kutupa neema kuweko Mgakorongo. Na kwa neema tuliyopewa tumetumwa kuhubiri watu habari njema za ufalme wa Mungu. Tunazunguka katika wilaya yetu ya Karagwe tukienda kwenye jumuiya. Sisi tunasema zone, madhehebu mengine anasema jumuiya. Kwa hiyo tunapita kwa watu wetu, tuwatembelee washirika, tujue wanatoka wapi. Kanisa letu lipo Kishao, tunahubiri vijijini, mijini na kimataifa. Na tumeanza zoni, tukianza Rwambale, tumekwenda Nyakahanga kule Mchitoma, baadaye tukawa tumeenda Ruita Bujuruga, na tukaenda huko ndani huko Kishao huko mnapohitaji kule Ruzinga, na leo tuko Mgakorongo. Wiki inayofuata tutakuwa wiki tutakuwa Nazareth kule Murushaka, alafu tutakwenda maeneo mengine Kishao, Karivari kule, tutapita pita kila kijiji tueleze habari njema za ufalme wa Mungu. Ni jukumu letu kuhubiri mpaka kwenye vijiji, kwenye grassroots kama huku ndiko Yesu anakotaka watu wahubiriwe. Injili sio mjini tu, kwamba kanisa liweko Dar es Salaam peke yake, la hasha. Kama umetumwa na Yesu utaenda mpaka vijijini ili watu wasikie injili, wasiwe na udhuru siku ya mwisho. Siku ya mwisho watu watalia, wataomboleza, wanasema laiti tungelijua, tungelisikia, tungeokoka. Kwa hiyo ili damu isitakwe mikononi mwetu, tunalazimika kwenda vijijini tuwaeleze habari njema za ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunazunguka hivyo kabla tujaenda kimataifa, tunaanzia vijijini. Wiki hii tutakuwa, kesho kutwa nafikiri tutakuwa tunaenda Kakerele, Nkwenda, Kyerwa hiyo. Tutakwenda Rukuraijo, Kyerwa. Tutakwenda Rubirizi, Kyerwa. Tutahitimisha kule Mkunyu, Kyerwa. Kote kule tuna makanisa yetu. Baada ya pale tutakwenda Biharamulo, njia panda kwenda Mwanza na Dar es Salaam. Kuna kanisa letu pale. Tutakwenda Ushirombo, tutakwenda Nzega uwanja wa ndege, tutakwenda Kongwa kule Dodoma, tutahitimisha Dar es Salaam tarehe 14 na 15. Baada ya pale tutakuwa na safari ya kwenda Australia kufungua kanisa letu la Kanani.
Watu wa Australia mnanitazama sasa, tutakuwa huko Melbourne April mwezi wa 4. Baada ya pale utakwenda South Africa, tunazunguka mwezi wa 9 utakuwa Amerika tena. Kwa hiyo tunahubiri kuanzia chini mpaka kimataifa. Haleluya. Kwa hiyo tunakopita kote tunawaeleza watu habari njema. Yesu amekaribia kurudi. Tuingie kwenye safina. Kazi alianza Nuhu, akahubiri ulimwengu, ulimwengu ukampuuza, ukamcheka, ukamkataa, lakini mwisho wa siku Nuhu akawaacha, akaingia kwa safina. Safina ilipofungwa, wale watu wakalia, wakamwambia Nuhu, tufungulie. Nuhu akasema sikufunga mimi. Wakafa wote wakaisha, na dunia ikaanza na moja. Vile vile Lutu naye ni mtu wa pili aliyezungumza na watu, kahubiri, akawa kama achezaye machoni pa watu. Watu hawakumsikiliza, walipuuza, wakaona kazi hizo, kuokoka, kumfuata Yesu, acha nikae kwenye dini yangu, dhehebu langu, lakini anaendelea kufanya dhambi. Mwisho wa siku Mungu akamwambia, wakati umefika Lutu, toka ni waangamize wa jamaa kwa sababu hawasikii, toka wewe mwenye haki. Basi akukawia, Lutu akaondoka akapanda milimani. Biblia inasema Mungu akanyesha mvua ya moto, watu wote wakorofi wakafa, dunia ikaanza upya. Na leo hii Yesu alikuja akatutuma, hubirini kama alivyohubiri Lutu, kama alivyohubiri Nuhu. Nendeni vijijini na mijini, kuanzia Yerusalemu mpaka mwisho wa dunia, waambieni watu kwamba ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo sisi tunawajibika kwenda. Mwingine anasema kwa nini mchungaji ni mtu mkubwa anaenda Ulaya, kwa nini aje chini, labda amefirisika? Ni mawazo ya kipumbavu. Biblia inataka tuhubiri mpaka vijijini. Amina. Na ndio maana tuko hapa, kwa sababu Yesu alikuwa tajiri mbinguni, akatufata sisi wenye dhambi duniani. Ukiona leo askofu hawezi kuhubiri vijijini kwa sababu ni askofu mkubwa, huyo hakutumwa na Mungu. Aliyetumwa na Mungu lazima uende kwa maskini, watu wa chini. Haleluya. Lakini ukifika mahali ukasema mimi ni askofu mkuu, mimi ni sogeza kidogo kitu hapo, nizungumze na wananchi vizuri hapa. Ukisema mimi ni askofu mkuu, mimi nimepanda sana na watu wananitetemekea, na magari kama haya, siwezi kushuka kwa watu, hujatumwa na Mungu. Sisemi na wewe, kuna mtu unasema naye kwenye TV hapa. Wewe hujatumwa na Mungu. Sisi sio maafisa. Ukiwa mchungaji wewe sio afisa, wewe sio waziri, wewe ni mtumwa. Sasa leo uaskofu, uchungaji, watu wanaopokea kama mawaziri. Akikaa kwenye gari hii hawezi kuonana na watu wa chini, watu hawezi kumfikia. Yuko juu sana kama waziri, anaenda ofisini na kiyoyozi, akiingia ofisini ni kiyoyozi, kwenye gari kiyoyozi, aonekane. Sasa tumepita mpaka. Yesu alikuwa anazunguka mitaani mguu kwa mguu, kwenye vijiji, kila mahali anahubiri. Hebu angalia kidogo hapa Yohana 8 kabla sijaanza somo. Huu ni utangulizi tu. Tuangalie Luka sura ya 8. Luka sura ile ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa kwanza. Inasema, ikiwa baada ya hayo Yesu alikuwa akizungukazunguka katika miji na vijiji akihubiri na kuitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale teneshara walikuwa pamoja naye. Yesu anazunguka vijijini na mijini akifanya nini? Akitangaza habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunaonana kwenye TV kila siku, kwenye TV yetu inaitwa Harvest. Kanisa limeanzia Karagwe hii, mimi nilikuwa napita kwa miguu humu, nazunguka vijiji vyote kwa miguu, nafanya kazi, watu wote wananiona, sio kwamba mnijui, kuna watu wananijua vizuri historia yangu. Tumeanza 1 2 1 2 3 kwa uaminifu mbele za Mungu. Mungu akatuinua, akatupeleka mijini, Dar es Salaam, Mwanza, tuna makanisa dunia nzima. Tuna makanisa Amerika, makanisa Australia, Norway, Kenya, Congo, Uganda, tuko Mtundwe, Burundi, wote tukiwa na kongamano wanakuja hapa, tunawavuta wote wanakuja Karagwe, ndio makao makuu. Mshike jirani yako muulize, je, ni jambo dogo hilo? Aha. Sasa tunahubiri hivyo hivi unavyotuona hivi. Sasa nimeona nirudi tena, maana nilikuwa napita kwa miguu, leo napita na gari. Nirudi tena kwa wananchi wanione na mimi niwaone. Wengine wanasema ni Freemason. Ana nyoka. Haya sasa hapa ni kama kuna nyoka nitakuwa za kwenu. Mimi hapa nyoka za sikuja na nyoka zozote.
Na nimekuja mwenyewe kuwaeleza watu habari njema za ufalme wa, lakini watu wananiharibia sifa. But I don't care, kwa sababu najua Yesu kama aliambiwa hivyo, sembuse sisi wanafunzi wake. Waliyatenda katika mti mbichi, itakuwaje katika mti mkavu? Kwa hiyo tunapoitwa mafrimasoni, si tuna nyoka, sio watumishi wa Mungu, hatujali. Kwa sababu watu hawawezi kupambanua, ni vipofu. Huwezi kupambanua kati ya mtumishi wa kweli na mtumishi wa uongo. Lakini Biblia inatuonyesha bado siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Haleluya. Sasa unawajuaje manabii wa uongo? Biblia inasema mtawatambua kwa matunda yao. Huu mti ulioko mbele yangu huu, sijui ni mti gani kwa sababu sijaona matunda. Ni mti gani huu? Hapo ni mparachichi? Eh? Nyie hamjui mti huo ni mti gani huo? Haya, hii unajua mti ni mparachichi kwa matunda yake. Si ndio? Mpapai unajua kwa, na manabii wa uongo utawajua kwa matunda yao. Kama mtu anahubiri anakuambia lete pesa upone, hayo matunda sio ya Mungu kabisa. Amina. Hayo matunda sio. Mungu alisema nimewapa bure, toeni. Kama ni vifaa vya kiroho upewe bure. Ukiuziwa tu, hiyo sio kazi ya Bwana. Ukiambiwa njoo kanyage mafuta, njoo utafute maji, hizo sio huduma za Mungu. Huduma za Mungu, mnamhubiri watu habari njema ya kwenda mbinguni. Wanahubiri kama Yesu alivyohubiri. Yesu hakutoza watu pesa, aliwaponya bure. Na mimi nimekuja hapa, kama unasema miujiza inafanyika Kishao kwa sababu kuna nyoka, haya nakuja miujiza itafanyika hapa sasa hivi. Kama kuna wagonjwa hapa, mnaumwa, mna shida, kesi zenu zimeshindikana kwa wanadamu, hamjashika mimba, mna mafarakano kwenye ndoa, mmerogwa, mnaota ndoto chafu, nitaomba hapa. Kama una uvimbe utatoweka hapa. Kama una kifua umebeba mzigo mzito kitaondoka hapa. Kama una mapepo yatatoka hapa. Ili ushuhuda uwe wa watu wa Mgakorongo. Tuliwaambia watu kule Rwambale, tulikwenda kule mtaa wa nini ule? Mtaa wa mashetani kule Kayanga vijijini kwa mkoa wa wilaya kwa nyuma. Nyakahama, mtaa wa mashetani. Wakasema Bishop unakuja kwenye mapombe hapa kwenye manguruwe. Kitimoto, ni mtaa wa Kitimoto pia. Nikasema hapa ndio nimetumwa na Yesu hapa. Kwenye baa niwekeni mkutano. Kwenye mashetani hapo niwekeni. Watu wakapona pale, kila mmoja kuamini kwamba inawezekana. Nikaenda Rwambale, watu wakaona. Nikaenda kila kona huko Ruita huko ndio sisemi kabisa. Watu walifunguliwa sana. Sasa leo ni zamu ya Mgakorongo. Mshike jirani yako mwambie leo ni zamu yako. Aha. Una nguvu za kiume, mambo yako yamegoma, wewe njoo hapa uamini tu. Utaona mambo ya ajabu. Una ukimwi, wewe amini tu hapa, utaona mambo ya ajabu. Una kansa itaondoka hapa. Unanitazama kwa TV yako, kama una kansa kwenye maombezi ukilisikia neno hili ukalielewa, unapona leo. Sema napona leo. Piga kelele, napona leo. Haleluya. Amen. Sasa kuna mmoja yuko kwetu hapa, alishafunguliwa na amesema naomba nisimame kwenye mkutano wa kwetu, watu wanijue wanisikie kwa sababu wananifahamu, ni mtu wa kwao, nimepona. Hebu njoo Apolonia hapa tusikie mtu mmoja, muda umekimbia. Apolonia njoo mbele. Hapo hapo aliposimama. Ndio dada, jina lako nani na Yesu amekufanyia nini?
Jina langu naitwa Apolonia Kanantuki, natokea Mgakorongo.
Unatokea wapi? Tuambie.
Mimi nilianza kuumwa tangia 2003. Nikaumwa, wakanipeleka mahospitalini kwa waganga wa kienyeji, Makanisani, kila kanisa nilizunguka.
Mm.
2003 mwezi wa 5.
Mm.
2003 hiyo hiyo ikaisha, nikaifika 2004.
Mm.
Nikazunguka hiyo 2004 ikaisha, sikupata uponyaji.
Mm.
2005 ilikuwa ni mwezi wa 6 tena.
Mm.
Nikapata mama mmoja akaja akaniambia, we Mama Karu, jina langu naitwa Mama Karu, jina maarufu. Akaniambia, Mama Karu, sisi kuna mama mmoja tumekesha tunakunywa pombe. Akasema hivi, akaamka akajinadi. Akasema, Mama Karu, huyo mnayemsikia Mama Karu hata tembea tena, mguu aliyoukanyaga Mgakorongo ni huo huo, na hata kanyaga tena barabarani. Akaja akaniambia akasema, Mama Karu, hivi huyu mama ulimfanyia nini? Nikasema mbona huyo ni rafiki yangu. Nikatafuta vocha nikampigia, nikamuuliza hivi vipi nani fulani. Maneno niliyosikia ni kweli, nilikufanyia kazi gani au nikufanyia kosa gani kunifanya hivi? Si bora uniue unitoe kabisa. Akasema mimi hapana, sijui nini. Hapo hapo jioni yake ilikuwa ni Jumamosi 2005 hiyo ilikuwa ni Jumamosi jioni. Akaja mama mmoja mrokole, na ndio Mungu wangu, ndio mrokozi wangu wa kuniokoa mpaka nikafika muda huu. Anaitwa Mama Dani, jina ni Jacinta, mume wake ni Dickson.
Mm. Mm.
Akaja akaniambia, alikuwa amefuatana na Mama Mesha, jina lake ni Neema.
Aha. Ah. Ah.
Akaja akaniambia, Mama Karu, kesho kuna maombezi ya wagonjwa, alafu kuna karibia na semina, uje kwenye semina, mtumishi atakuombea na utapona, utalala tena chini. Nikasema kweli. Asubuhi yake akaja Jumapili, akaja akanivalisha nguo, nikatafuta fimbo yangu, nikawa sina muda na nguvu za kusimama peke yangu mpaka niende na fimbo au mtu anishikilie. Nikaamka asubuhi, akaniandaa, nikaenda na fimbo yangu mpaka kwake, akanipandisha kwenye gari, tukaenda kanisani.
Mm.
Nilipofika kanisani wakanikaribisha vizuri, watumishi niliokuta wakasema, jamani, wanavyokaribisha na wagonjwa wanawakaribisha hivi.
Mm.
Nikakaribia pale, tukaanza maombi, tukamaliza, wakatuonyesha madarasa, tukaenda kwenye madarasa, tukatoka pale kwenye madarasa, tukafika saa za ibada. Mtumishi akasemaje, wagonjwa wasimame mbele niwaombee. Sasa kutoka kule kwenye
Apokeze.
manani pale madarasa, nikaja ile fimbo niliyokuwa nimeenda nayo nikaitafuta ikakosa.
Mm.
Mama mmoja mke wa Machage akaniambia, mama, usiitafute hii fimbo, Mungu alikuumba na miguu miwili, sasa huu mguu wa tatu ulikuwa unautafutia nini? Hiyo ni shetani, achana nayo. Haya, nikaja tukaanza ibada, tukafika saa za kuombea wagonjwa, wakatuombea. Siku zile ulikuwa kule kwenye nani
Ulaya. Mm.
haya, tukaombewa tukamaliza ibada. Siku hiyo nikafika jioni ya kipindi tunamaliza ibada tunaenda kwenye gari, nilitembea na miguu mpaka kwenye gari, nikaja mpaka kwa yule mama Dani Dickson, nikafika nyumbani kwake.
Mm. Mm.
Kutoka pale mpaka nyumbani kwangu nilienda na miguu, natembea mwenyewe.
Mm.
Tangu siku hiyo sikutembelea tena fimbo, nikawa mzima, nikapona kwa jina la Yesu.
Mm.
Ambaye hajaenda kwa Yesu, tumkaribisha afike kwa Yesu, atapona bure. Na mimi nimepona bure kwa jina la Yesu.
Mm. Mm.
Yangu ni hayo.
Piga makofi na vigelegele. Amen. Anasema 2023 hiyo ilikuwa, yeye anasema 2005 kwa sababu ya lugha. Haleluya. Lakini tazama, huyu ni mtu wa kwetu. Yuko hapa wa kwetu. Aliyemloga ni huku wa kwetu. Na hakuwa na ufumbuzi wowote, amelala ndani. Kaja Msamaria mmoja akamwambia twende kwenye maombezi. Akamvalisha na nguo, manake hawezi hata kujivalisha nguo. Anamkokota hivyo kwenye gari kumshusha kwa shida. Akasikia neno kama ulivyokaa hapo. Alipoamini, baada ya maombi akafunguka akawa mzima. Na leo yuko hapa anatembea tangu miaka hiyo yote, yuko anapiga mitaa hapa, ni wa kwetu. Ushuhuda huu sio wa kutengenezwa, ni mtu wa kwetu, mnamjua, alikuwa anaumwa na sasa ni mzima. Sasa tofauti ya manabii wa uongo ndio hii.
Nabii wa uongo, mkienda wote hapa mkaenda uwanjani na kukanyaga mafuta, mkipewa maji, mkirudi hakuna mtu mwenye ushuhuda hata mmoja. Wote kama mlivyoenda kutoka Mgakorongo, hakuna mtu anaweza kumshuhudia mwenzake kwamba mimi nimekunywa maji nimepona, hayupo. Wote hali zinazidi kuwa mbaya, maji mmekunywa, mafuta mmepaka, hali zenu hazijabadilika. Sana sana umaskini umeongezeka kuliko jana. Mtu mmoja ananiambia kutoka Sumbawanga, anasema, Baba Askofu, nashukuru kwa kuanzisha TV, imetukomboa sana. Mimi nilikuwa naumwa sana, nimehangaika, nikaenda hawa kufanya hadithi kuwa fupi, nikaenda kwa maji na mafuta, wakanipa mimi maji, mafuta, paka, tawaza, weka kwenye mchago. Nikaambiwa ninabarikiwa sasa, ninainuliwa sasa. Anasema nilikuwa ninauza 500,000 kwa siku. Nikaambiwa sasa nilete sadaka kujimaliza. Mnazijua hizi sadaka za kujimaliza. Nikapeleka sadaka ya kujimaliza, na kweli baba ilinimaliza. Tangu wakati huo sijawahi kuuza. Hivi unavyoniona mimi nimetoka kwenye kuuza maduka kushika 500,000, sasa hivi ninalima mashamba ya watu. Sitasahau kilichonisababisha nilipeleka sadaka ya kujimaliza, na kweli nimeisha. Mtumishi wa Mungu, naomba uniombee tena nianze upya. Lakini huwa tunawafundisha, mkienda kupeleka sadaka hizi hamjui nyinyi kwa sababu ni vipofu. Mkienda kule kukwenda kukunywa maji, unaleta mikosi kwako, unaleta matatizo kwako. Na ndio maana ni ushuhuda wa Tanzania nzima na hata huko nje. Ni hivyo hivyo wanatudanganya kwamba nakutabilia na kuonyesha na kuambia nini, lakini siku ukienda maisha yako yatakuwa dhaifu binihari, hali yako itakuwa mbaya kuliko ya kwanza. Ukiweka mafuta kwenye pikipiki yako utapata ajali siku hiyo hiyo. Ukiweka mafuta watakunyang'anya pikipiki, kama ulikuwa umepewa utanyang'anywa. Ukiweka maji, si ukitikisa wateja wanakuja, hutapata wateja. Utapata mikosi itaongezeka zaidi, utajikuta huko chini ama utakufa moja kwa moja. Kwa sababu hamjui kwamba hii ni mikosi, ni matatizo, ni kwa sababu ya vipofu hatujui. Bwana tusaidie. Usipoamini neno, amini tendo kama la huyu mama hapa. Piga makofi na vigelegele. Mama, unayo furaha?
Ninayo furaha sana.
Unamwambiaje wa Mgakorongo wanaohangaika na maji na mafuta?
Waje kwa Yesu, hamna maji wala mafuta.
Haleluya.
Amen.
Jamani, huyu mama alikuwa amelala chini hawezi kutembea, anavalishwa nguo. Unamwona leo anatembea? Hebu kimbia uende kwenye kiti chako. Haleluya. Mshike jirani yako mgambire eibubandwala ya kuterana kujunire. Wivu ni mbaya, jealous ni mbaya. Inaweza ikakufanya gombane hata na mtu ambaye angekusaidia. Amina. Sasa baada ya hayo nataka nikufundishe somo fupi sana alafu nikuombee. Uko tayari? Tumuombe Yesu. Bwana Yesu, asante kwa neema uliyotupa kwa Mgakorongo. Asante kwa kuwa wewe ni Bwana juu ya kila kiumbe chenye mwili. Neno lako linalohubiriwa mahali hapa likapenye katika mioyo yetu, likatupe uzima na afya. Wachawi, wakuu wa giza, mapepo yashindwe. Tunaamini Yesu utaenda kufanya yasiyofanywa kwa waganga na manabii wa uongo katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa unaamini naweza kufanya haya. Lina kichwa kizuri kitakuwa naam Bwana naamini. Andika hivyo, naam Bwana naamini. Tunasoma Mathayo sura ile ya 9, Mathayo 9, Mathayo sura ya 9 mstari wa 20 na Mathayo sura ya 9 mstari wa 27. Mathayo 9 mstari ule wa 27 mpaka 20 mpaka 30. Yesu alipokuwa akipita huko, vipofu wawili wakamfuata wakipaza sauti zao wakisema, turehemu, mwana wa Daudi. Naye alipofika nyumbani, wale vipofu walimwendea.
Yesu akamwambia, mnaamini kwamba naweza kufanya hili? Wakamwambia, naam Bwana, tuamini. Ndipo alipogusa macho yao akasema, kwa kadri ya imani yenu mpate. Macho yao yakafumbuka, wakaondoka wakirukaruka. Amina. Wakaeneza habari kila mahali. Yesu alipita kama tunavyopita hivi, kuhubiri, kuambia watu ufalme wa Mungu umekaribia. Na katika kuenenda kwake kulikuwa na vipofu waliosikia kwamba Yesu anaponya watu bure. Sasa watu wa mjini wakasema, nyinyi vipofu, Yesu anapita kwenu, sogeni. Wale watu vipofu wakasogea, wakapiga kelele, hawaoni, lakini wanasikia, wanasema, Bwana Yesu, Bwana mkubwa turehemu, Bwana mkubwa tuponye. Yesu alichotaka kwao ni imani. Anahitaji nini? Akawauliza tu, mnaamini naweza kufanya hili? Wakasema naam Bwana. Akawagusa, wakapona. Kama wangesema tuamini, wangepona? Wangebaki na mateso yao. Lakini walipoamini wakapokea muujiza wao. Jambo la kwanza. Jambo la pili, akuwamwagia maji, akuwamwagia mafuta, akuwaomba hela, akuwatakisha chochote, akuwaambia nendeni mlete udongo niuombee. Akuambia chochote. Alisema tu kwa kadri ya imani yenu, wakapona tangu saa ile. Haleluya. Kwa hiyo tuna mawili matatu ya kujifunza. Jambo la kwanza, tunaona vipofu. Kipofu ni mtu asiyeona kabisa. Giza, ukifumba macho hivi huwezi kwenda kokote, unakuwa maskini. Kwa sababu macho ndio yanatupeleka kutafuta riziki. Kama macho hayaoni, manake unaenda gizani. Ni rahisi kujikwaa, ni rahisi kudondoka, ni rahisi kupata madhara makubwa zaidi. Kwa hiyo sharti upate mtu akuongoze. Na kama mtu anakuongoza, manake uchumi wako utakuwa duni na umaskini unaambatana na jambo hilo, kwa sababu ya upofu, uingizi kipato, ni mtu ombaomba, ni mtu ambaye hajiwezi na aoni. Laiti angeliona angejitafutia yeye mwenyewe, lakini kwa kuwa haoni, anahitaji mtu wa kumuongoza. Haleluya. Na mtu huyu hawezi kuona mwanga, hawezi kuona soko, hawezi kuona magari, hawezi kuona chochote. Anatembea gizani. Wakati mmoja nilikuwa sehemu moja huko shamba, nikawa na ndugu yangu kipofu. Nilipoenda kule kwa majirani, tukawa tunaongea mpaka giza likaingia saa 4 sasa. Na anakaa mwendo wa kutoka hapa mpaka labda kule Bisheshe au zaidi kidogo, tuseme Nyaishozi, na kilomita kama 30 hivi kwa mtu anayeweza kuelewa vizuri. Sasa wakawa wanamuuliza, wanamwambia, wewe giza limeingia, kabla giza lijaingia hebu wahi uende. Akawaambia, nyinyi mnasema hivyo, mimi nakaa gizani siku zote. Kwa hiyo mimi hata nikitembea mchana ninatembea gizani. Sasa mnaambia giza limeingia, mnazungumza nini? Giza gani hilo? Wakati mimi yote kwangu ni sawa. Kama ninavyotembea mchana ndivyo ninavyotembea usiku. Kwa hiyo sina wasiwasi, hata saa 8 nitaenda. Na yule kipofu anakotakiwa kuvuka kuna mto, anaogelea na fimbo yake mwenyewe, alafu anavuka kule hivyo giza. Yeye ni giza wakati wote, hakuna mchana. Kwa hiyo unapomwambia tembea, giza limeingia, hakuelewi kabisa. Amina. Yuko gizani wakati wote, aoni, maskini ya Mungu. Sasa tunapozungumza kipofu, ni mtu ambaye kwa upofu ule ni maskini. Yaani upofu automatically unakuletea umaskini. Hakuna mtu wa kusaidia, hakuna mke wa kukaa naye, watoto ukiwazaa watakukimbia, utakuwa na maisha magumu na maisha duni ya kukata tamaa. Unatamani uone mwanga, huwezi kuona mwanga, ni giza wakati wote. Kitandani giza, kwenye chakula giza, uwe ni asubuhi uwe ni giza, maisha yako yanakuwa duni. Sasa tunapozungumza upofu, tunataka kueleza katika ulimwengu wa roho. Biblia inasema sisi wanadamu tunazaliwa tukiwa vipofu tangu tumboni mwa mama zetu. Sisi ni vipofu. Manake hatuoni, hatujui. Ukitazama hivi juu, mwisho wako ni hilo wingu. Ni kweli?
Kuna mtu anaona kilichopo huko juu? Hakuna unachoona, ni kipofu. Mwisho wako ni hapo. Auoni mambo ya Mungu, ujui kama kuna mbingu, ujui kama kuna malaika, ujui kama kuna jehanamu ya moto. Tunatembea tukiwa vipofu, tunazaliwa tukiwa vipofu. Sasa Yesu alipokuja duniani alikuja kutufanya tuone. Haleluya. Mtu anapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ndio macho yake yanafumbuliwa. Nuru ya Yesu ikiingia ndani ya moyo, ndio unajua kumbe kuna jehanamu, ndio unajua kumbe kuna wokovu, ndio unajua kumbe kuna mbingu. Alafu unaanza kumtafuta Mungu kwa bidii, kwa sababu unamuona, unaona kitu ambacho mataifa hawakioni, unaona kitu ambacho jirani yako hakioni. Unaweza kulia, unaomba, jirani yako akakucheka kwa sababu yeye ni kipofu, hajui unacholilia nini. Unaweza ukaja kanisani, huyu mwingine akakucheka, unaendaje kanisani mbali? Kila siku unaenda kanisani, unatoa sadaka kanisani, ni mjinga. Lakini yeye anatoa sadaka kwenye baa, anatoa sadaka kwa wanawake, anatembea mwendo mrefu kutafuta mwanamke, hata kilomita 50 anaenda kutafuta mwanamke. Kuna watu wanatoka na wanawake wanaenda kuzini Bukoba, kilomita 100. Mshike jirani yako ambazo mshumba na via. Unatoka mbali sana kwenda kutafuta mwanamke ama mwanaume, unalipa gharama kila siku. Walevi wanalipa sadaka kwenye baa kila siku, lakini wao ukipeleka sadaka kanisani wanasema unaibiwa, ila wao hawaibiwi. Ndio ujue kwamba hawa ni vipofu, wanaenda gizani, hakuna unachofanya, hata kwenye maji wao wanaogelea tu. Kwa hiyo anakucheka wakati ilibidi umcheke mara 100, anakuita wewe maskini. Ukimtazama wenyewe koti limepauka, koti amevaa kama la Karumanzira, limepita kwenye mkono, liko hivi refu mpaka huko. Alafu wewe mjinga, wewe mlokole, wewe mjinga, wewe enda kwenye kanisa mjinga. Ukimtazama unaona yeye ndio anasema kwa sababu ya upofu. Wakati mwingine hatuwacheki kwa sababu tunajua hawa ni vipofu. Itakuwa mtu ajabu ukimcheka kipofu. Akikutukana mwache, akikudharau mwache. Kwa hiyo inaweza kuwa Yesu alipokuja duniani alitaka tuone sisi vipofu. Hebu angalia andiko langu la mwisho katika kitabu cha Yohana sura ile ya 9. Yohana sura ya 9. Mahali hapa tunaona Yesu akitoa ufafanuzi mzuri sana juu ya Mafarisayo. Mstari ule tutaanza mstari ule tupate picha, mstari wa 39 mpaka 41. Yesu akasema, mimi nimekuja ulimwenguni humu kwa hukumu, ili wao wasioona waone na wao wanaoona wawe vipofu. Baadhi ya Mafarisayo walikuwepo pamoja naye wakasikia hayo, wakamwambia, je, sisi nasi ni vipofu? Yesu akamwambia, kama mngekuwa vipofu msingekuwa na dhambi, lakini kwa sababu mwasema twaona, dhambi yenu inakaa. Alikuja ulimwenguni kuwafanya watu hawa, kuwaweka nuru watu. Mtu macho yake yakitiwa nuru, utaona wokovu ni kitu cha thamani kuliko vitu vyote duniani. Kama ni kipofu, unaweza kuona pesa ni kitu cha thamani sana kuliko wokovu. Unaweza kuona mtu akimtafuta Yesu amepungukiwa na akili, lakini mtu akiwa anatafuta mwanamke na dhambi yuko sawa. Wanaweza kukusifu kama unabeba gunia la mkaa kutoka Ruita kuileta Kayanga, unaambiwa unapiga kazi. Lakini ukitaka Ruita kwenda kumtafuta Yesu, anasema wewe ni mzururaji, huna maana. Ndio uweze kujua hao watu ni vipofu. Amina. Wanaweza wanakucheka, wanacheka wokovu, lakini ukiwa mganga wa kienyeji, akija mganga hapa anataka kuibia hela, wanamfuata na kumpongeza. Ukiwaletea kweli waende mbinguni, wanasema ananyoka, yule ni mjinga, anatafuta hela, anatafuta nini. Ndio kawaida, ni mtu kutoka kuzimu, ni vitu vya kawaida, kwa sababu ni vipofu. Wanayasema yale si wao, ni kwa sababu ya nini? Ya hawaoni kitu chenye thamani. Sasa leo Mungu akipenya kwako mwanangu, na nitazama kwa TV, maisha yako yanabadilika. Yesu alipokuja kwa Zakayo, alimkuta Zakayo yuko juu ya mti, anataka kumshangaa Yesu ni mtu wa namna gani. Alipofika pale akamwambia Zakayo, shuka upesi, leo wokovu umeingia nyumbani kwako, inapaswa kushinda nyumbani kwako. Alipoenda nyumbani kwake, macho Zakayo alipomtazama Yesu, macho Yesu akaingiza nuru ndani ya Zakayo. Zakayo akasimama ghafla, Akasema, Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara nne. Tazama haya maneno. Yesu akumwambia chochote. Nuru ilipopenya, unageuka, unaokoka mara moja. Utamuuliza mume, utamuuliza mke, utamuuliza bosi kazini, utashangaa unalia. Utashangaa Yesu akiingia ndani, maisha yako yanabadilika. Watu watakushangaa, vipi wewe? Utanyoa mawigi yako, utanyoa marangi yako, utatupa makorokoro yako, utaona kujichubua sio dili, utaona, utashangaa moja kwa moja umebadilika. Yule aliyekuwa kahaba anakuwa mtumishi wa Mungu. Yule aliyekuwa muuaji anakuwa, aliyekuwa Sauli anakuwa Paulo, anakuwa mtumishi wa Mungu. Aliyekuwa mwizi anabadilika. Aliyekuwa mchawi anageuka. Nuru ikipenya, nuru ikipenya ndani, yani utashangaa unalia. Ndio maana tunalia kwenye kanisa, tunaomba, watu wanatuita vichaa. Kwa sababu sisi tunaona, wao hawaoni tunachokiona kwa sababu ya upofu. Haleluya. Sasa ndani ya nyumba unaweza kuwa umeokoka wewe mwanamke, mumeo bado ni kipofu. Ama mume ameokoka, mkeo bado ni, watoto wako bado ni vipofu. Ujue wakati wote wale vipofu watakucheka wewe, watakuona wewe ufai, watakupinga, watakukataa kwa sababu ya upofu wao. Usiwalaumu, waache, wewe nenda, kwa sababu wewe unaona, usibishane na kipofu. Ikiwa yuko kipofu, yuko mwenda wazimu hapa, na unagombana na mwenda wazimu, na wewe unakuwa unaonekana wewe akili una. Kwa hiyo ukianza kutukana watu, nyewe walevi hawafai, mtaenda motoni kuni, na wewe unakuwa ni mwenda wazimu. Waache wale, siku nuru ikipenya watakuelewa vizuri. Kwa hiyo hapa kama leo ukimwamini Yesu, hapa vipofu hawa walisema naam Bwana tunaamini, akaondoa upofu wao. Wokovu ni imani. Unalisikia neno, ukiamini upofu wako unaondolewa. Ukisema naam Bwana, kuanzia leo sitaki dhambi, tangu nilewe, tangu nizini, tangu niibe, sina faida yoyote, tangu niweke mikorogo, sijaona faida, leo naamua kumfata Yesu kwa moyo wangu wote. Mungu anakugeuza moyo katika jina la Yesu. Maamuzi ni rahisi, usimwangalie aliye kushoto wala kulia, ni maamuzi yako. Kumbuka baada ya maisha haya kila mtu anaenda peke yake, safari ni ya peke yako. Mwanadamu akisha kufa, pale pale anapokufa roho inaacha mwili, anaondoka. Akifika kule anapokewa, anakutana na jangwa. Jambo la kwanza utakutana na jangwa peke yako mwanadamu, kushoto hamna mtu, kulia hakuna mtu. Alafu sema mwanadamu akifa anakutana na jangwa. Mwanadamu wa hafi. Biblia inasema katika Mwanzo, mwili urudia mavumbi na roho umrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo unapokufa moja kwa moja unaondoka kama ulivyo, unajijua kabisa. Alafu unakutana na jangwa, unakutana na kelele za watu wanaimba, kelele upande mmoja, unatamani kwenda kule kuzuri, lakini malaika wa kuzimu watakupokea. Ukitazama nyuma hivi utaona mwili wako umelala na watu wale wanalia, wanaomboleza, wanafanya nini, na wewe unajiona huwezi kurudi huko tena. Ni moja kwa moja safari yako inaenda kuzimu moja kwa moja. Mnaweza kusogeza huko kama inawezekana. Aha. Na unaondoka moja kwa moja, unapokewa na malaika wa kuzimu. Kama ulikuwa unafanya vizuri, uliokoka, unapokewa na malaika wa mbinguni. Amina. Kuna mtu naongea naye hapa? Kuna mtu naongea naye hapa? Sasa mwanadamu akisha kufa, wakati tukiwa tunatoka Ulaya tunakuja Tanzania kwa mfano, ikiwa umefanya vizuri mwana michezo, umeshinda kule nje, una medo, umekimbia marathon ukawa na medo, unapokewa na kwa furaha, si ndio? Rais, waziri wa michezo, unapewa mikono, unapewa mashada, umeshinda, umeleta taifa, umeletea heshima taifa, unapelekwa moja kwa moja bungeni ama Ikulu wakupongeze. Lakini ikiwa umekamatwa kwa madawa ya kulevya, alafu akakurudisha kwenu, Pale ukuti rais wala waziri wa michezo, unakuta polisi. Polisi ndio anakupokea na pingu, wanakufunga moja kwa moja gerezani. Sasa hizo airport mnazoziona ndivyo mfano wa mtu akifa. Unapotua kule baada ya kufa, ilitegemeana umeleta heshima mbinguni au umeleta hasara. Kama ulifanya vizuri ukaokoka, ukakaa kwenye usafi na utakatifu, ukaacha dhambi, ukaacha wigi, ukaacha mikorogo, ukaacha wanja, ukaacha tattoo, ukaacha ina, ukaacha mambo ya dread ya marasta, ukaamua kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, ukamsubiri Bwana. Siku ukifa kwenye usafi na utakatifu, ukienda mbinguni, malaika wa Mungu wanakushangilia, wanakupokea. Ndio unasikia tunaimba, ukimaliza kazi unavishwa taji. Kwa hiyo unapokewa moja kwa moja, unapelekwa kwa Mungu kwamba huyu ni mshindi. Ikiwa umetoka hapa na dhambi, hujatubu dhambi zako, umeng'ang'ania dini, umeng'ang'ania dhambi, wanakupokea malaika wa kuzimu na pingu moja kwa moja jehanamu. Na ndio maana mtu mwenye dhambi, kama unafanya dhambi unaenda motoni. Ukikaribia kufa pale Nyakanga Hospital ama nyumbani kwako, huwa unang'ang'ana, unakataa, unapiga kelele, manake unakuwa umeshaona kuna malaika wa kuzimu, kuna askari wa kuzimu anakufunga nini? Pingu. Unaona kwenye kitanda unafanya hivi, unarusha mikono, watu wanasema tulia, tulia, tulia. Huyu ameshatoka kwenye ulimwengu huu, ameanza kuona sasa kuna mashetani yanamsubiri kwa sababu alimkataa Mungu. Anajitahidi kurudi duniani, inashindikana, mpaka anakata roho kwa shida, mkono ameweka huku, shingo amelinamisha huku, akikatika basi kule anapokewa jehanamu. Kwa hiyo maisha ya mbinguni unayatafuta hapa na maisha ya jehanamu unayatafuta hapa. Ikiwa unalewa, unaiba, unapiga mke wako, una magomvi yasiyoisha, ukafa mwenye dhambi, unaenda motoni. Hakuna maombi ya padri wala papa wala askofu yatakayokusaidia usiende motoni. Ni vizuri ukitaka kwenda mbinguni uokoke sasa. Wokovu ni hapa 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 duniani hapa. Uokoke, uishi kwenye pombe hapa uzishinde, uishi kwenye uasherati hapa ushinde, usimame ushinde majaribu. Kuna mtu anasema, mchungaji, nikiokoka mnihamishe mnipeleke kisiwani. Hapana, ukae kwenye pombe hapa hapa, kwa sababu wokovu utakufanya uzishinde, ushinde majaribu. Sasa mshindi ambaye hajashindana ni mshindi gani? Inabidi ushindane na pombe na sigara na uzinzi na nini, uvishinde, ndio kule upokewe kama mshindi. Sasa unataka ushindi wa mezani, haupo. Lazima upambane. Kwa hiyo wokovu ni hapa. Hakuna cha kusema nikifa nitaombewa, nitakuwa purgatory, nitasogezwa kwa sadaka. Huo ni upofu hali ya juu sana. Ni kwa sababu amuelewi. Hakuna sadaka inaweza kukuongeza chochote. Kwa hiyo wokovu ni hapa. Ukimpokea Yesu, Yesu atakuokoa. Lakini Yesu atakutoa kwenye maradhi yako. Amina. Yesu atakubadilisha. Ni kama vile, mfano wa mwisho ni utoi. Ni kama vile mwanamke aliyoko kijijini, analima, anafunza na nini, lakini hatimaye akapata mwanaume mwenye mali, akimleta kwake akamuoa yule mwanamke, automatic zile funza zitaondoka, chawa zinaondoka, afya yake mbovu inaondoka. Mara moja anabadilika, anabadilika, anakuwa tajiri kama mume wake, anaendesha gari na yeye anatembelea gari. Waliomdharau kijijini wanamsalimia kwa heshima. Kweli si kweli? Automatic anaingia kwenye utajiri bila kuomba wala kufanyia kazi, kwa neema ya mwanaume. Kweli sio kweli? Sasa na Yesu, ukimkubali Yesu, automatic maradhi yataondoka, magonjwa yako yataondoka. Tendo tu la kuokoka, vitu vyote vitakuachia. Roho ya pombe itakatika, roho ya sigara ya uasherati inakatika, roho ya mawigi inaondoka kwako moja kwa moja. Utajishangaa yale maradhi ulio nayo, ulali usiku, utalala bie. Mchana unatembea unachumbagira, vitakwisha. Mateso ulio nayo ya unafanya biashara ziendi, Mungu atakuondoa huko, na wewe utastahili kama Mungu alivyostahili katika jina la Yesu. Kwa hiyo ndio maana sisi hatuuzi maji wala mafuta, hatuko kutafuta pesa, tunatafuta roho moja iokoke. Kwa hiyo tuna tofauti kati ya wanao wasakatonge na watu wanaotafuta roho. Hawa wanatafuta hela, ndio maana wanatudanganya kwamba wanahubiri kwa sauti kubwa, wananguruma kama simba. Hey, Mungu amenionyesha maisha yako yanakwenda kuwa mabaya.
Hapo mimi sijaweka besi. Nikiweka besi, hebu weka besi kwanza usikie. Hakuna mwenye kuelewa besi iko wapi. Okay, sasa wananguruma kama simba. Na wewe wanakutisha, wanakutisha, wanakutisha. Mwisho wake unaona labda watanitabilia hawa. Mimi nimesema Mungu anakuonyesha wazi wewe ulioko hapa. Ile sauti basi inatosha mpaka unadondoka, unaona labda leo ninakufa. Sasa mwisho wanakwambia nunua maji ili upone. Njoo nikutabilie. Nunua mafuta. Kwa hiyo mkutano wote mnanunua udongo, mnanunua maji, alafu mnarudi na umaskini wenu. Hamjapona, hamjafanya chochote, utabiri hakusaidii chochote. Maisha yako yanakuwa magumu kuliko ya jana. Hawa wanatafuta pesa kwa njia ya Biblia. Unaona hapa, sisi hatuna hata maji hapa, hatuna hata udongo. Tunakuombea bure na tunakuhubiria habari ya ufalme wa Mungu. Tunakuhubiria habari ya jehanamu ili uchague ukiwa hapa duniani. Kwa hiyo tunazunguka kutafuta roho, sio pesa. Amina. Kama ni pesa itatufuata, kama mama amepona. Sasa akisema natafuta sadaka ya shukrani, nakuja kutoa sadaka ya shukrani, hiyo ni halali kabisa. Lakini sasa hujapona, ni kipofu, ni mgonjwa, miguu mibovu, una tezi dume, nguvu za kiume huna, una mateso ya tumbo, hujapata mtoto, una kansa, una ukimwi, anakuambia lete pesa kwanza. Kwa sababu anajua hutapona, kwa hiyo wachukue cha kwao watemke. Na ndio maana huwezi kuona mtaani, utamuuliza nani? Hawana address. Ukipiga simu hawakupokei. Secretary, ukimpata secretary anakutoza hela nyingine. Sasa ukupona kule kwa sababu ulitoa hela ndogo. Mtu mmoja alitoka Kagutu hapa akaenda Dar es Salaam akamtoa 1,500,000. Na akarudi nyumbani akafa. Kagutu hapa akafa, hela imeisha na yeye mwenyewe amefanya nini? Kwa sababu ya upofu hamwezi kujua manabii wa uongo na wa kweli, kwa sababu hamwezi kupambanua. Nabii wa Mungu ataombea bure, atakutoza hela, atahubiri neno la kweli la kwenda mbinguni. Ukikuta mahali kuna mahubiri ya baraka tangu asubuhi mpaka jioni, toka kwenye madhehebu hayo. Toka kwenye makanisa hayo. Tangu asubuhi ni baraka tu, nitakubariki, nitakupa kile. Mwingine anasema, ananiambia kutoka Nzega, anasema toka asubuhi baba ni baraka tu, na mchungaji anatulaani. Anasema msipotoa sadaka mtalaaniwa, msipotoa sadaka mambo yenu yatakufa, msipotoa sadaka vitu vyenu vitaharibika. Mimi nimesema kama mchungaji. Hao sio wachungaji, achana nao. Tokeni kwenye madhehebu kama hayo. Ukikuta kuna maji na mafuta, kimbia. Ukikuta kuna watu wahubiri injili na unataka kwenda mbinguni, toka hapo. Haijalishi ni Bwana asifiwe au ni shetani asifiwe, toka. Amina. Ukikuta kuna injili ya kweli, kuna sijui na nini, watu wanalewa, watu wanafanya uasherati ndani ya kanisa, wako tu hapo, upo tu kanisani hapo, kila siku ni baraka, ni baraka. Yaani usiangalie Bwana asifiwe, usiangalie sijui ni Kristo tu tumaini letu, toka. Ukikuta kuna sanamu, kimbia. Amina. Tutafute kweli, jehanamu inakuja. Hawa wachungaji hawa hawatuelezi kweli, wanaogopa kwa sababu wanataka pesa. Wakikufundisha kweli wewe hutatoa hela. Wakikwambia acha wigi utawakimbia. Lakini mimi nikikwambia sitaki hela yako, nitakwambia iliyo kweli. Kwa sababu sitafuti hela yako, natafuta roho yako. Ukinichukia sijali, kwa sababu mimi natimiza wajibu wangu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo leo kuna moto unakuja, tukimbie. Unanitazama kwa TV yako, fanya maamuzi, na ukifanya maamuzi fanya mara moja. Amina. Usimtazame aliye kushoto, aliye kulia. Moto ni wa kwako, kuni za kwako na jehanamu ni ya kwako. Kimbia leo mapema upate kujisalimisha, huenda utaokoka na moto unaokuja. Amina. Mungu anataka, hakuna mwanadamu aliyeumbiwa moto, anataka wote twende ikulu ya Mungu. Na hivi anakuja kutoa mwaliko Mgakorongo, kutoa mwaliko Mbeya, kutoa mwaliko Simiyu, kutoa mwaliko Igunga, ili yeye anayesikia mwaliko huu aje kwa Yesu, aingie mbinguni. Mbinguni ni bure na motoni ni bure pia. Mshike jirani yako muulize, wewe unaenda wapi? Pale ulipo simama juu kwa miguu yako. Pale ulipo simama juu kwa miguu yako. Pale ulipo simama juu kwa miguu yako. Weka mikono yako juu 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 namna hii. Kule kule uliko sema maneno haya pamoja na Bishop, sema Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Naomba unisamehe, uniokoe. Sitaki dhambi tena. Naomba rehema. Kuanzia leo Maisha yangu yabadilike. Maisha yangu nakukabidhi. Sitaki kwenda motoni. Nahitaji mbingu. Yesu nisaidie. Amen. Ndio. Sasa naenda kukuombea. Piga hatua nisogelee hapa. Piga hatua nisogelee. Unamsikia mama aliyekuwa hapa alisema njooni mbele, akaja akapokea muujiza wako. Kokote uliko wewe sogea mbele upokee muujiza wako. Sogea mbele upokee muujiza wako. Aha. Sogea mbele, sogea mbele upokee muujiza wako. Sogea mbele upokee muujiza. Sasa hivi unapona, ni ukimwi, ni kansa, ni tezi dume. Sasa hivi kwa ghafla baada ya maombi tu kila kitu kinayeyuka kwako. Sasa hivi na wewe unasimama kushuhudia, maana Yesu anakuponya. Kimbia, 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 usiangalie mtu, maumivu ni ya kwako, huyo anayemwangalia akusaidie. Wakati unachemka ni mwenyewe peke yako. Ndoto chafu na kabwa, wala mume hakutazame, wala huwezi kuona mchungaji kwenye mateso ulio nayo. Fanya maamuzi sasa. Fanya maamuzi sasa. Endelea kuja mbele, endelea kuja mbele, ni kuombea bure. Ni maamuzi yako tu, maombezi ni bure, unapona bure. Hakuna udongo hapa, hakuna maji, ni kwa jina la Mnazareti. Isogelee madhabahu, upokee muujiza wako. Unanitazama kwa TV yako, piga hatua. Isogelee screen yako, upokee muujiza wako. Isogelee na screen yako, upokee muujiza wako. Ninaenda kuomba hapa sasa hivi na unapona hapa sasa hivi. Amina. Amina. Aliyekusudiwa uzima anaupokea leo leo. Aliyeamini anapona leo leo. Vipofu walipoamini walipona siku hiyo hiyo. Haya, nitazame, sina nyoka, sina pete, sina kitambaa. Na kuombea kwa jina la, weka mkono kwa kichwa. Wala hata usifumbe macho. Wewe nitazame mimi, sio kasema nimekurushia maji au mafuta. Aha. Weka mkono kwa kichwa. Nisikilize, nikimaliza kukuombea tu ufanye lile ambalo huwezi kufanya. Amina. Do something you could not do before. Do some exercise. Manake nikimaliza kukuombea, kama huwezi kuinama, inama. Kama una uvimbe ucheki ukague. Kama unatoka damu mfululizo utashangaa damu zimekata. Unaweza kwenda hata chooni ukajikagua. Kama una mateso yote kichwa, kama umebeba mzigo mzito, utasikia vitu vinakimbia kabisa, vinapita miguuni, vinaondoka. Ule uchawi kwako unatoka kabisa, unakuwa mzima. Weka mkono kwa kichwa, ninaomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, watu hawa wamekuja hapa wana shida mbalimbali. Shida hizi Bwana zimetuleta kwako. Tazama mwanamke huyo anayelia kwa ajili ya maumivu makali ya tumbo, maumivu makali ya kichwa, maumivu makali ya kipanda uso kisichopona. Ana matatizo goita, ana matatizo uvimbe, anatoka damu mfululizo, azikomi damu zake, ana chemichemi, ana kijito cha damu. Ana mateso kwenye moyo, ana mateso kwenye masikio yake, ana mateso, ana madonda ya tumbo, hali vitu vimemtesa kwa muda mrefu, amerogwa, umepandwa uchawi kwake. Bwana Yesu, uzima wako penye kwa watu hawa. Aliye kilema atembee, aliye kipofu aone, aliye kiziwi aone, ambaye hana nguvu za kiume zirudi. Kila aina ya udhaifu uame. Toka majini, toka mapepo, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka uchawi, toka nguvu za giza. Achia watu hawa, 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 achia watu hawa. Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu. Choma, choma majini, choma majini, choma mapepo, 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 choma majini, choma majini, choma uchawi, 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 kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Amen. Tayari. Sasa fanya zoezi. Inama, ruka ruka namna hii. Nyanyuka, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Ruka ruka namna hii, ruka ruka namna hii. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya, jikague, jikague, jikague umepona. Jikague, jikague umepona kwa jina la Yesu. Tingisha shingo yako, tingisha mgongo wako, tingisha miguu yako, toka kwenye kitanda ulicholalia. Nyanyuka kwenye godoro utembee. Nyanyuka kwenye godoro uende kwa jina la Yesu. Tayari umepokea kwa jina la Yesu.
Umepokea kwa jina la Yesu. Tembea, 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 twende. Jiangalie, jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, jikague. Jikague, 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 jikague. Jiangalie, jiangalie, umeshapona, umeshapona, umeshafunguka. Addison, ufanye zoezi kwa wanaume huko. Ile wakati nenda mwape zoezi kule wanaume. Wewe wakabutu. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Nenda kawape zoezi kule watu. Wewe nenda kawape zoezi kule watu. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi. Fanya zoezi, fanya zoezi, fanya zoezi, umepona tayari. Fanya zoezi, umepona tayari. Fanya zoezi, umepona tayari. Fanya zoezi, umepona tayari. Fanya zoezi, jikague, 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 jikague. Jikague, jikague, jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, jikague, jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, jikague, jikague. Aliyepona apige tu aje hapa. Umepona, nisogelee hapa. Nisogelee hapa. Nisogelee hapa. Jikague, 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 jikague. Sogeze hapa, jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Jikague, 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 jikague. Umeshapona tayari kwa jina la Yesu. Umeshapona tayari kwa jina la Yesu. Umeshapona tayari kwa jina la Yesu. Jikague, jikague, jikague.
Bwana Yesu aingie, Yesu aingie, Yesu aingie, Yesu atawale, Yesu atawale.
Pita hapa.
Fungua moyo wako Bwana Yesu akuponye. Fungua moyo wako Bwana Yesu akuponye.
Asante, asante. Makofi na vigelegele. Watu wameshapona hapa. Wote wameshapona. Wengine uzima wenu mtauona njiani, wengine lakini walio tayari sasa tuwasikilize kutoka Mgakorongo. Tuwasikilize kutoka, ndio. Jina lako nani?
Jina langu ni Jackson, natokea Ndama.
Unatokea wapi? Ndama. Tatizo lako nini Jackson?
Naam.
Tatizo lako nini?
Tatizo langu lilikuwa ni mguu wa kushoto.
Aha.
Ilijitokezea mguu wa kushoto nikasikia ni kwenye goti hili nikawa ninauma pamoja na jointi la mkono wa kulia.
Ndio.
Saa muda gani?
Kwa muda gani umeteseka?
Ni mwaka mmoja peke yake.
I say.
Kwa ilikuwa ni mwezi wa 8 mwaka uliopita.
Baada ya maombezi nini kimetokea?
Baada mimi naona nimepata uponyaji kabisa.
Mkono wako umefunguka.
Namshukuru, nimefunguka kabisa.
Uko shwari.
Amina, mambo yako sawa.
Makofi na vigelegele.
Amina.
Hebu ruka ruka tuone kama kweli mguu umeshakuwa tayari.
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Ese. Piga makofi yako wapi?
Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie.
Amen. Asante. Jackson, umetoa pesa?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Sikukanyaga chochote.
Bure.
Amina.
Jamani, Yesu anaponya.
Anaponya.
Jackson ni wa kwenu hapa.
Amina.
Yesu wautunze muujiza wako na mapepo na uchawi uame.
Amina. Amina.
Ukikaa na Yesu na muujiza wako ukae na wewe katika jina la Yesu.
Amina.
Nenda kwa amani. Piga makofi na vigelegele. Ndio, anayefuata, jina lako nani?
Naitwa Juma Peter Mugakorongo.
Kutoka wapi? Tatizo lako Juma ni nini?
Mguu unanisumbua kwa miaka 3.
Miaka 3.
Ndio.
Mguu gani huo?
Mguu wa kulia.
Unakuwaje mguu?
Mguu kinanishika mgongoni kikashuka kwenye paja, kikatoka kwenye paja mpaka kwenye mguu wa chini.
I say?
Sasa hivi kimetoka mgongoni kimeenda hapa kwenye paja na bado kimeshikilia.
Bado unacho sasa.
Ndio.
Lakini Unakisikia?
Nakisikia humo kidogo kidogo kinachoma kinaachia.
Ndio tayari muujiza wako huo Jackson nani Juma.
Amen.
Yesu asante.
Amen.
Kwa kuwa mtu huyu ni mzima, mapepo ama. Haya, rusha rusha miguu yako, mwambie tayari mimi ni mzima. Angalia, jikague, ruka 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 ruka, jikague. Ruka ruka ruka, jikague. Ruka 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 ruka, twende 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 twende. Twende twende, endelea kuruka ruka, endelea kuruka ruka, endelea kuruka ruka, endelea kuruka ruka. Endelea kuruka kwa jina la Yesu kimetoka. Kwa jina la Yesu kimetoka. Huyo, kwa jina la Yesu kimeondoka. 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 Nyosha mguu wako, nyosha mguu wako, nyosha mguu wako, nyosha mguu wako. Nyosha mguu wako, nyosha mguu wako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ah, makofi na vigelegele. Juma, unayo furaha?
Furaha ninayo kwa sababu kila siku nikuwa na furaha kwa sababu najua Mungu ni mwema, ataweza kunisaidia.
Ameshakusaidia tayari.
Amen.
Ukisimama kwenye imani, mateso yako yatakuwa historia.
Shukrani.
Haleluya.
Amina.
Asante kwa uzima katika jina. Hebu kimbia hapa sasa. Huyo Juma, mpe nafasi Juma, huyo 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 huyo. Mpeleke kule. Haya, twende twende huyo Juma. Haya haya. Asante. Asante. Jina lako nani?
Jina langu naitwa Sarafina.
Toka wapi?
Kutoka Ndama.
Tatizo lako lilikuwa nini Sarafina?
Ilikuwa natoka damu kuanzia mwezi wa 4 mwaka jana. Lakini nilipofika hapa nimepona.
Chemchemi imekata.
Ndiyo.
Umeenda kujikagua.
Ndiyo.
Jamani, piga makofi kwa Yesu. Mpe Yesu utukufu. Mwaka mzima ana chemchemi ya damu imekata after prayer, baada ya maombezi. Msipoamini kwa neno, aminini kwa bure. Umetoa hela?
Hapana.
Umekanyaga mafuta?
Hapana.
Bure.
Ndiyo.
Yesu anaponya bure. Chemchemi isikurudie tena, na mumeo mwanze kufurahia maisha ya ndoa. Uchawi uame. Nenda na uzima wako. Piga makofi, piga makofi. Ndio.
Mimi naitwa Jonathan Mganga, mkaaji wa Mgakorongo.
Ndio.
Mimi kusumbuka kwangu ni mgongo na mguu pamoja na kichwa.
Okay.
Sasa nilipofika hapa, mgongo umeanza kupona na mguu unaendelea, bado hujapona sana, lakini Nimeteseka kwa miezi mitatu.
Umeteseka kwa muda gani? Miezi mitatu. Hebu ruka ruka hapa tuone. Aha. Inama. Inama. Inuka. Inama. Wewe tayari umekwisha pona. Pokea uzima wako katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio. Sasa tumsikilize mtu wa mwisho hapa, muda wetu umekimbia kwa kasi. Tumsikilize mtu wa mwisho hapa. Ndio, njoo. Sogea. Jina lako nani? Jina lako nani? Nyinyi wengine mtakuja kushuhudia wakati mwingine. Twende. Tumalizie kwa huyo hapa. Maombi yanaendelea bado, ninaendelea kuomba. Jina lako nani?
Lilian.
Tatizo lako lilikuwa nini?
Miguu.
Miguu inafanyaje?
Kwa
ndani huko. Baada ya maombezi nini kimetokea?
Nasikia nimepona.
Unasikia umefunguka. Yesu autunze muujiza wako katika jina la Yesu. Twende, makofi na vigelegele. Haya. Amen, amen. Mgonjwa kisha hata kama hujapona hapa utaendelea kupona. Mradi neno la Mungu limesema uwe mzima, unakuwa mzima. Amina. Wamekuja watu wamefungwa pale kanisani na minyororo. Wamekaa baada ya wiki wamefunguliwa minyororo, wote wameondoka wakiwa wazima. Wengine wameondoka wakiwa wagonjwa, wakaenda kuponea huko barabarani. Kwa hiyo sasa huyo mgonjwa aliyelala kwenye godoro, tutaomba hapa tu kwa jina la Yesu, alafu mpelekeni, mtamleta kanisani kishao. Baada ya wiki 3 2 3 utakuta mgonjwa wenu anafanya nini? Anatembea.